Weekend iliyopita nchini Uganda, msanii Eddy Kenzo alipaswa kutumbuiza siku ya Jumamosi katika venue itwayo Hotel Santa Maria huko Arua City, na kitu ambacho kimekuwa reported na vyanzo mbalimbali vya kihabari ni kuwa kuna fujo ambazo zilifanywa na mashabiki, na hii ni kutokana na msanii huyo kutokea kwenye show husika, yani kugoma kutumbuiza, huku chanzo kikielezwa kuwa hakumaliziwa kiasi chake cha fedha ambacho alipaswa kulipwa kwa ajili ya tamasha husika. Imeelezwa kupitia picha hizi uzionavyo hapo, hivi ndivyo ambavyo uharibifu ulifanywa na mashabiki, na imethibitishwa kwamba ni mamilioni ya fedha ambayo kupitia mali husika zimeweza kuharibiwa. Na hili ni tamasha ambalo lilipewa jina la Eddy Kenzo Carnival, twende tupate, ambayo lilipaswa kufanyika katika venue husika siku ya Jumamosi, na jeshi la polisi limeeleza kuwa mpaka saa 5 za usiku hakuna msanii yote ambaye alikuwa amekwisha kupanda kwenye venue husika kuweza kutumbuiza, hasa wale curtain risers, yani wasanii ambao wanapanda on stage kutumbuiza kabla ya lead artist kuhusu. So ilipofika mida hiyo, mashabiki hakutaka tena kuona hao wasanii ambao wanapanda kutumbuiza kabla ya msanii husika, wakaanza kumhitaji Eddy Kenzo, lakini baada ya kuona kuwa msanii huyo hayupo, so wakaanza kufanya fujo, na hapo ndipo jeshi la polisi lilipofika na kuanza kuwasambaratisha kwa kupiga risasi juu na hata kuwarushia mabomu ya machozi, na hakuna mtu yoyote ambaye alikamatwa katika eneo hilo, ila tu walifanya hivyo kwa ajili ya kutuliza hasia. Jeshi la polisi kupitia msemaji wao Etoo Collins amesema kuwa walifanikisha kuwatawanya watu, lakini uharibifu mkubwa sana ambao ulifanyika katika venue husika, lakini sio tu katika eneo hilo, hata sehemu ama kumbi za majirani. Na hii yote tu ni namna ambavyo mashabiki walionyesha kutokufurahishwa kwa kulipa kiasi kikubwa cha fedha, lakini pia Eddy Kenzo kugoma kutumbuiza. Katika hatua ambazo wamezichukua mpaka sasa ni kuwa kutokana na ghasia hizo ambazo zilichukua nafasi kwenye tamasha hilo ambalo lilipaswa kufanyika weekend iliyopita, wamekwisha kupiga marufuku kwa msanii Eddy Kenzo kutumbuiza kwenye concert ambayo ilipaswa kufanyika hivi karibuni huko Pakwachi, na yote yote tu ni kuepuka fujo zingine ambazo huenda zingechukua nafasi. Hiki ndicho ambacho kinamhusisha Eddy Kenzo kwa sasa kwa Uganda. Hii hapa ni SnS Management.